Kwako studio.
Naam, shukran sana Bahati. Tutakuwa tukirudi kule waweze kupiga kura baadaye katika matangazo haya. Mtazamaji, tunakushirikisha kwa kuuliza, unadhani ilikuwa sawa kwa Rais Uhuru Kenyatta kumuidhinisha Raila Odinga kuwa mrithi wake kisiasa? Unadhani ilikuwa sawa kwake yeye Rais Uhuru Kenyatta kuingilia siasa za urithi wake? Na wewe binafsi unadhani, kwa sababu Raila Odinga amejaribu mara nne, hii ni mara yake ya tano, unadhani baada ya rais kumuidhinisha itakuwa ni faida kwake, inamwongezea uwezekano wa yeye kuibuka mshindi kwenye uchaguzi wa Agosti 9? Endelea kututumia kauli hizo, tutakuwa tukizisoma tunapoendelea na matangazo haya. Iwapo unaungana nasi kwa sasa, nikutambulishe kwa wageni wetu kwa mara nyingine. Hapa studioni niko naye Milly Lwanga ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Nitakuwa nikipokea kauli yake muda usio kwa mrefu. Kutoka kaunti ya Kisumu tuko naye Joseph Simeha ambaye ni mweledi na mweka mikakati ya vyama vya kisiasa. Atakuwa akiungana nasi kutoka studio zetu kaunti ya Kisumu. Tuko naye vile vile Amin Mwidau ambaye anaungana nasi kutoka Toronto, Canada. Atakuwa akitueleza yeye kama mchambuzi wa masuala ya kimataifa anatafsiri vipi yale ambayo yamejiri humo nchini Kenya. Tutakuwa tukienda kwake muda usio kwa mrefu. Karibuni sana wageni wetu. Jina langu ni Zubeida Koome. Kwanza kabisa tuanze nawe Milly. Ilikupata kwa mshangao kuona Rais Uhuru Kenyatta akimuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga?
Sikushangaa sana kwa sababu alikuwa amesema hapo mbeleni kwamba kwa muda mfupi inayokuja atasema ni nani ambaye amemuunga mkono, na alisema atasema ni kwa sababu gani ameachana na Deputy President Excellency William Ruto.
Naam.
So haikuwa big surprise kwangu kwa sababu tulikuwa tumeona na wamekuwa wakitengana na deputy kwa muda mrefu sasa. Sasa inaelekea karibu miaka 2-3 waonani macho kwa macho. Tumekuwa tukisikia kwamba deputy president hatakai katika zile cabinet meetings. Tumekuwa tukisikia kwamba mara kwa mara labda kuna kitu inatendeka pale katika cabinet, alafu deputy president ameshangaa, hakuwa ameelewa. Tumekuwa tukisikia wale viongozi ambaye wako karibu na deputy president wakisema kwamba ametengwa, kazi ile alikuwa akifanya kitambo, kuna waziri wengine wamepewa. Wamekuwa wakisema kwamba kuna kitu ambaye anajua. Wakati Wakenya wakiteta huwa wanasema kwamba yeye yuko ndani ya serikali, that wale watu wako ndani ya serikali ni wale Mheshimiwa Raila Odinga na timu yake, so hao ndio waelezee kwa nini kuna shida fulani.
Naam.
So haikuwa ni surprise.
Haikuwa ni surprise kwako. Simeha, wewe binafsi ni kitu ambacho ulikitarajia kwamba Rais Uhuru Kenyatta angemuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga, na kwa kusikiza tangu alipokuwa kule Sagana hadi mikutano ambayo imefanyika mwishoni mwa juma, sababu ambazo wamezitoa za ni kwa nini alimuidhinisha Raila Odinga kuwa mrithi wake ni za kuridhisha kweli?
Asante sana. Kwangu kama ingelikuwa tuseme mwaka wa 2018 hapo mwanzoni ingalinishangaza, lakini baada ya hapo alishaanza kuonyesha Rais Uhuru Kenyatta kwamba hataki mtu kutoka chama chake cha Jubilee, wala haswa hataki William Ruto kumrithi, ingawa alikuwa hajasema wazi wazi ni nani. Kwa hivyo alipofika mahali pa kusema hivi majuzi, hailikuwa jambo la kushangaza, manake alikuwa ashaonyesha dalili. Na sasa hilo naloniuliza kuhusu sababu, sioni kama kuna sababu za kuridhisha, manake hamna chochote kipya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Rais ameambia Wakenya, manake mambo haya ambayo yanasemekana mwizi, mfisadi na kadhalika yameshasemwa kwa miaka mingi, hamna lolote lipya. Mwenyewe Rais Kenyatta ashasema, hata ofisi yake naye mwenyewe ashakubali akasema kwamba kuna wizi na ufisadi pale. Kwa hivyo hamna tofauti kati yake na naibu wake. Sasa sioni lipi linalofanya yeye akasema kwamba hataki naibu wake. Kwa hivyo mimi kwangu mimi sababu ambazo hivi amepeana sioni, lakini kwa kumuidhinisha halinishangazi kwa sababu siasa haswa za kurithi huwa zinategemea maslahi, interests, na ni kana kwamba Rais Kenyatta na wenzake wametizama wakaona kwamba interests zao, maslahi yao yanakinzana na naibu wake William Ruto na wendani wake, na nadhani ya kwamba labda waliona jambo hili kabla hata ya 2017-18, Walikuwa shaona hapa ni kana kwamba kuna matatizo, kutakuwa na matatizo, interest zetu haziwiani, haziji pamoja. Kwa hivyo tuanze kujipanga, lakini tunyamaze, tumtumie, tupate tena serikali mwaka 2017. Tukishapata basi tuanze kujitenga naye. Kwa hivyo mimi kwangu ni mambo na interests, sio mambo na tunampenda hatumpendi, ni mwizi si mwizi, ni interests tu kwangu mimi.
Bwana Mwidau, jamii ya kimataifa imepokea vipi swala hili? Ni kitu ambacho labda kiliwapata kwa mshangao na kauli ambazo zinatolewa sasa hivi kwamba Rais Uhuru Kenyatta hakuheshimu deni alilotoa kwamba nikihudumu miaka yangu 10 nitamwachia mdogo wangu ahudumu miaka yake 10. Kwa hivyo wengi wanatafsiri ni kwamba kana kwamba amemsaliti naibu wake katika kinyang'anyiro cha urais. Je, jamii ya kimataifa inapokea hivyo?
Asante dadangu Zubeda. Hili swala la Rais Kenyatta na vice wake Ruto, kwa wale ambao walikuwa wakiwaangalia kwa karibu sana, lingekuwa ni swala jepesi sana kulijibu. Na hii msafara wao ukiuangalia tangu 2013 waliposhinda mara yao ya kwanza, wakati walipokuwa wanachagua baraza lao la mawaziri la kwanza, kuna baadhi ya majina yalitolewa kwa haraka sana, alafu ikachukua muda majina mengine kutolewa. Na fununu zilizokuwa zikiendelea ni wakati ule ni kwamba kulikuwa na mvutano baina ya rais na naibu wake ya nani awekwe katika lile baraza la mawaziri, kwa sababu walikuwa wamekubaliana kwamba kuwe na nusu ya nusu serikali wakiwa wameigawanya. Kwa hiyo huo tayari ulikuwa ni ufa wa kwanza katika serikali yao, kwa sababu uhusiano wao uliowaleta pamoja ni vitu viwili tu. Kitu cha kwanza ni ukabila na kitu cha pili ni imani watu waliokuwa nao katika makabila yao. Wakati ule ilikuwa ni kwamba kulikuwa na kesi ya ICC. Kwa hiyo watu wengi kutoka kabila la Kalenjin na kabila la Kikuyu walikuwa wana imani na wao kutokana na kwamba wao walikuwa wamepelekwa kule wakiona ni jambo la kuonewa. La pili, makabila yalikuwa yana namba nyingi za kutosha za kuweza kuwavukisha wao na kuwafanya ni washindi katika ugombeaji wa urais wa 2013. Kwa hiyo msingi wa kukutana na wao ni hivi vitu viwili. Jambo walilottegemea ni kwamba wangeweza kushirikiana wakaweka malengo ya uongozi, si malengo ya kisiasa, kujaribu kupeleka nchi mbele. Lakini nafikiri baina yao wawili wakatambua ya kwamba malengo yao ya uongozi yalikuwa ni tofauti na malengo yao ya kisiasa. Kwa hiyo ilikuwa si jambo la kushangaza, kwa sababu katika kauli zao nyingi sana, sera za serikali zilipokuwa zikitangazwa na rais, naibu wa rais alikuwa akitangaza yake mengine. Pengine wale wafuasi wa karibu zaidi wa naibu wa rais walikuwa wakitupa matusi na makejeli zingine ambazo kwamba haukuweza kutegemea kwamba zingetoka kwa watu wa chama kimoja. Kwa hiyo hii hatima hii tulioipata ya kwamba rais ameamua kumuunga mkono kiongozi wa upinzani, hii ilikuwa ndo icing on the cake wazungu wanavyosema, ndio mwisho wa msafara wao wa kisiasa. Lakini ilikuwa si jambo la kushangaza kwa yule mtu ambaye alikuwa akiwaangalia kwa karibu zaidi katika utawala wao wa miaka 10.
Na mtarudi zaidi mtueleze mengi kuambatana na uamuzi huu wa rais na utakuwa na athari gani katika ulingo wa siasa. Tulimsikiza alipokuwa pale Sagana 3 akasema hakuna kitu hakumwambia naibu wake. Akitoa maamuzi yoyote, wakienda kwa ile handshake alikuwa akimwambia kila kitu. Kwa hivyo hakuna siri yoyote ambayo alimwekea. Na ukiangalia upande mwingine wengi wanasema amemsaliti kwa sababu aliweka ahadi. Naye anasema ahadi niliyoiweka ni kwamba tujenge serikali, tushajenga serikali, tushamaliza muda wetu, ahadi yangu ndio hiyo imetimia. Wewe binafsi mtazamaji, hisia zako ni zipi kuambatana na hili? Endapo hukupata fursa ya kumsikiza rais alipokuwa akimuidhinisha kinara wa ODM mwishoni mwa juma, tupate kauli hiyo.
Nimevaa yangu ya Azimio. Mimi ni mwana Jubilee, lakini kutoka leo, kwa fikra, kwa mdomo, kwa damu, kwa roho.
The unity.
Haya, umemsikiza rais. Wewe binafsi unadhani anastahili kuingilia siasa za urithi wake? Yeri, sijui umetuandalia na yepi kutoka upande wako, kisha tarudi kwa wageni.
Na bila shaka Zubeda, kama ulivyomwona Rais Uhuru Kenyatta, si yeye tu wa kwanza ambaye amewahi kufanya hivyo, kuweza kumuunga mkono kiongozi wa upinzani kuingia katika kumrithi baada ya yeye kuondoka mamlakani. Kule Botswana pia ilikuwa hivyo hivyo, tukimwona rais wa Botswana Khama Seretse alimuunga mkono pia kiongozi wa upinzani kuchukua mahali pake. Ni miongoni mwa viongozi hawa ambao wameunga viongozi wa upinzani kuchukua nafasi zao, lakini kuna viongozi walioteuliwa na walioshinda kwenye uchaguzi baada ya kupewa nafasi hiyo ya kuweza kurithi viongozi marais ambao wako mamlakani. Tukiangalia Tanzania 2005, Benjamin Mkapa aliweza kumuunga mkono Jakaya Mrisho Kikwete. Vile vile 2015 Kikwete naye akaregesha mkono kuweza kumuunga mkono John Pombe Magufuli. Afrika Kusini pia tumeona hali ilikuwa hivyo hivyo mwaka 1999 ambapo Nelson Mandela aliweza kumuunga mkono Thabo Mbeki, naye Thabo Mbeki baadaye alikuja kumuunga mkono Cyril Ramaphosa ambaye ndio rais wa sasa hivi wa Afrika Kusini. Botswana pia tumeona kwamba Khama Masisi, Rais Ian Khama alimteua Mokgweetsi Masisi, wakati huo alikuwa makamu rais na akaibuka mshindi baada ya kuteuliwa kumrithi Rais Ian Khama. Na Gabon, Rais Omar Bongo baada ya kufariki mwaka 2009, chama chake tawala kikaweza kumchagua mwanawe Ali Bongo Ondimba kuchukua nafasi yake ya urais na akaibuka mshindi. Lakini wako wale ambao waliteuliwa, walipewa nguvu, lakini hawakufaulu, walifeli, walianguka katika kutafuta kiti hicho cha urais. Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi mwaka 2002 aliweza kumchagua Rais Uhuru Kenyatta aweze kuchukua nafasi yake 2002, lakini alishindwa na Mwai Kibaki katika uchaguzi huo mkuu. DR Congo pia tumeona kwamba Emmanuel Ramazani aliweza kuchaguliwa na aliyekuwa rais wakati huo Joseph Kabila, lakini akashindwa na Felix Tshisekedi mwaka 2018. Makamu wa rais walioshindania viti hivi na hawakuweza kuwarithi marais. 2002 Moi akiondoka mamlakani alimteua Rais Uhuru Kenyatta, hakumchagua George Saitoti ambaye alikuwa ndiye makamu wake wa rais wa muda mrefu, na hatimaye Uhuru akashindwa. Vile vile 2003 Kibaki akistaafu hakumchagua Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa ndiye makamu wake wa rais wakati ule, na chama cha PNU badala yake ambacho ndio kilikuwa ni chama cha Kibaki kikaonekana kwamba kinamuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta 2013 na akaibuka na ushindi. Kalonzo akaungana na Raila wakaanguka kwenye uchaguzi huo wa mwaka 2013. Na Ghana pale pia tumeona kwamba mwaka 2002 Jerry Rawlings aliweza kumteua makamu wake ambapo John Atta Mills, lakini hakufaulu, akashindwa na John Kufuor kwenye uchaguzi huo wa mwaka 2000. Na kwenye hali ambayo ni ya kipekee kule nchini Ufilipino, tukivuka mipaka sasa, tunaona kwamba Rais Duterte kwa muda mrefu hajakuwa na maelewano mazuri na makamu wake anapoondoka mamlakani. Anayempendelea kumrithi ni Seneta Christopher Bong Go badala ya makamu wake Leni Robredo. Lakini la ajabu ni kwamba Go amejiondoa kwenye kinyang'anyiro na kumwacha ama kukiwacha chama cha rais bila mwaniaji maarufu. Lakini ukumbuke kwamba katika uchaguzi wa urais kule nchini Ufilipino ni kwamba rais anachaguliwa na uchaguzi wake, alafu pia naibu anachaguliwa kwenye uchaguzi wake tofauti, na wote hutoka katika vyama tofauti ama vyama kinzani. Kwa hivyo hali ni tete katika taifa hilo la Ufilipino. Hizo ndizo data tulizokuandalia leo, tukiweza kuangalia siasa za urithi, nani ambaye anapochukua nafasi hiyo baada ya rais kumuunga mkono, wengine wakiwa ni makamu wa rais, lakini wakakosa kuungwa mkono na marais walio mamlakani. Kufikia hapo tupate pumziko fupi, tukirudi Zubeda atakuwa akiendelea na mjadala mzima kuangalia saizi rais amejitoa kimasomaso kuweza kusema kwamba anamuunga mkono Raila. Je, ndio itakuwa ni nafasi ya Raila kuingia Ikulu wakati huu? Ni masuala ambayo yatajadiliwa hapo kwenye mjadala mzima na wataalamu wa masuala ya kisiasa.
KTN News.